Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari Haile Selassie I. Kaboom boom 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 boom.
East or west, home is best, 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 best.
Hawa watu tunakutana nao kila siku ni mamwere, wale wajanja ni wachache, wale wachache waache. Juu Pupa Step anacheza kadi zake we ushiki, ye ni mtriki, ye ndio pia anafungaga mafriki.
1, 2, 3, 3, 3, 3, 3.
A luta continua. Ra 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 ra.
Sasa na depend hub, nikisema hub, wa legalize hub Kenya, watu wa Kenya waache confusion ya kukimbisha watu wakipanda hub. Hapo sio ujambazi, hapo sio mada, waache na hub ikue, hapo ni nature. Lakini wakiendelea kubani mahub, kama mapasta pia wanabani hub, fire itawaboni sana. Waachane na hub ikue mapasta pia, kama mnabana hub, wewe ni pasta, wewe unasema wewe ni mtu wa Jah, unasema wewe ni mtu wa Mungu. Wachana hub ikue, hub ni nature. Kama unabani basi kazi ya Mungu ya shamba, basi wewe basi ujue Mungu wa, lakini Mungu ni Mungu wa shamba, Jah ni shamba, Jah ni wa shamba. Jah, mali yote hii dunia ni yako. Ukianza kubani vitu za shamba ya Jah kama mimea, unaanguka chini.
Kaboom boom boom.
Wachana mmea ikue, wachana mmea ikue. Kama unahukumu mmea, chunga judgment wewe na fight kubo kama mrasta man, fireman Selassie Jah. Rastafari.
Blessed. Yes, yeah, man, tunaicall assembly. Wanna call it cutting, but we call it assembly. Bringing together of pieces of information and data.
Mm.
Yeah, man, to come up with one whole thing.
True man.
Yeah, man. Yeah, music mi nililearn naweza pursue music venye nilisikiza ngoma ya Chronixx, Alpha and Omega.
Mm. Yes I.
Na bassline yake ni repetition, ni loop tu fulani.
Mhm.
Ten, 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 ten.
Mm.
Inajiloop tu for a whole 3 minutes inajiloop, unaona?
Mm.
Nikalearn hiyo bassline na nikajiconvince kwamba ningekuwa kwa hiyo tour ya Chronixx, kwa hiyo band ya Chronixx, basi ningeweza cheza bass, unaona?
Yes I.
Kwa hiyo tour, throughout the tour ningeweza cheza bass hata basi kama ni kwa hiyo ngoma peke yake.
Mm. Yeah.
Na ikanipea motivation sana, basi wacha hata nilearn hiyo bass. Na for a time nikakuwa nikishika gitaa yote na learn bassline.
Very nice. Sasa sema interest yako ya music, kitu ya kwanza ili kuinterest na music ni bass.
Ni bassline, yeah man. Na kuni interest sana as an instrumentalist kwamba naweza cheza hiyo muziki zaidi ya kuisikia kwamba naweza icheza, ni hiyo bassline.
Mm. Kisikia tu. Mm.
Juu niliona ni kitu true na ni kitu enjoyable, na kwa hiyo music sana ndio kitu ina move wasee. Yet ni kitu easy for I and I kuiredo, unaona?
Mm. Mm.
Haina complication mob. Sasa Brejen huko Juja akanichanua, man, unaweza learn chords.
Unaona, nicheze rhythm.
Yes, I.
Yeah, man, we give thanks and praise to His Imperial Majesty for the provision of the herb, goodness of nature. Yeah, man.
Nature's finest.
To give thanks for life. You know, in music, Majesty,
Yes, I.
man have to partake the herb because the herb is the healing of the nation.
What do you mean the healing of the nation?
Yeah, man. You know, some things come in music like stage fright, anxiety, you know, all per problem, all per issue that affect the musicians all over the world.
Yes, I.
So, herb, first of all, it's a stress relief. Makes you keep your composure. Second thing, it helps you to be less critical of the works which are going down, you see. Like an artist who draws his work, if he's overcritical, he cannot finish that work. He will stop somewhere and say this work is not good. But if you reduce the criticism, you see, it's part of the ism, criticism, which Babylon promotes. Man have to be content with what he has done. As you can see, Jah creation, some leaves are big, some small. Yeah, man, Jah is content with what he does. Same with music, I have to give what the heart gives at the time, what Jah has given the I and I. And due to partaking the herb, holy inspiration come my way.
Yes, I.
Yes, I.
What do you mean by holy inspiration? Can you share some of that inspiration?
Yeah, man, true. I'll give you an example like Peter Tosh.
Yes, I. Legendary.
One day while smoking the herb, the man just thought about something called legalization. And he asked himself, why is a plant illegal? Legalize it. Don't you criticize it. Legalize it. Oh, now I will advertise it, 'cause I need it. My brethren and my sistren too. See what I mean, my brethren?
Yes, I.
Inspiration.
Blessed. We give thanks.
Give thanks for life. Yeah, man. Inspiration. You have to be creative in a life
True man.
because that's the image of the creator, creativity. And creativity comes in many ways. Even a farmer man has to be creative. You see? In this your time, a holy far jungles out here road, outer road, man.
Yes, I.
It's a high time we plant herb in these hidden places, you see. That's part of the creativity which nature demands in this time, especially when Babylon is fighting the herb.
Then
Yeah, man. We have to be creative in the ways which we plant it. We have to be creative in the ways which we partake it.
we have to make sure it is not extinguished.
Yeah, man. No, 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 no. It has to carry on. We have to multiply and fill the earth. That's a commandment, my brethren.
True.
And so, as much as mankind ensures he multiplies and fills the earth, nature must also have the same opportunity to multiply and to fill the earth. Yes, sir.
Until the day when we shall see a new heaven and a new earth, man have to endure in a this time. So we have to be creative, brethren. We have to hide the herb. We have to know the goodness of the herb. We have to do research on I and I own terms and conditions without bowing to Babylon terms and conditions about illegality and legality. You know, nature cannot be legal. Nature, yes, nature has a place on this planet, on this existence. Nature is the ultimate thing. Even man came after all creation had been created. Man is just a servant of Jah to take care of nature. You see? So we have to promote nature. That's why the man Solomon says, go to the ant. Yes, I learn her ways and be wise. Do you see an ant having a chief or a ruler, my lord? Ants, yeah, man, the ants have no king.
No. They have a queen.
Yeah, man. Yet without even the queen opening her mouth and saying do this or that, or oppressing anyone or having any jail system, the ants are the most hardworking people. Even the Swahili say, bidii ya mchwa. You see what they say?
Yes, I.
Yeah, man. Man is not productive because of oppression, isms and schisms,
True man.
which we bring upon I and I own ourselves.
Critics.
Yeah, man. All day, all night, them are criticize. We have got nothing in my life. I have no children, I have no wife. Love is my job and I tell you no joke. Thank God I got the ganja fi smoke. Why do they take my ganja away? Why do they take my ganja away? Why do they take my ganja away? They cannot take my ganja away.
Thanks that me trod ya German. Behold the powers they bow down. Man a sing, man a shout, man a chant. I'm a gonna play them some music. I'm gonna play them some music now. I'm a gonna play them some music. Hail me I drink, I love me I drink. They take a sip out of me chalua. Jah love is what I bring, and so me do me thing. Adara do die take. Blessed love, give thanks and praise.
Rastafari.
Jah Rastafari,
Rastafari.
Mighty I conquer Babylon in this your time.
King of Kings.
From way back then, the ancient of days say, come out of Babylon, my people. Partake no more in sins.
Hawa watu tunakutana nao kila siku ni mamwere, wale wajanja ni wachache, wale wachache waache. Jupupa Stepa anacheza kadi zake, we ushiki, ye ni mtriki, ye ndo pia anafungaga mafriki.
1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
A luta continua.
Unaona?
Mm.
Hiyo vurugu isize for a moment. Yani venye naweza medi na mabrejen hivi kwa kitu hadi find common ground.
Eh.
Tunaweza bonga hata 1 hour tukibonga tu bila hata ngoma ama nini tunabonga. Naweza tamani home situation pia ikuwe hivyo.
Ikuwe likewise hivyo.
Blessing.
Oh.
Naweza tamani home pia ikuwe same love ikuwe.
Watu tunakutana nao kila siku ni mamwere, wale wajanja ni wachache, wale wachache waache. Jupupa Stepa anacheza kadi zake, we ushiki, ye ni mtriki, ye ndo pia anafungaga mafriki.
1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
A luta continua. Ra, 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 ra.
Sasa.
Sasa unadefend herb.
Sasa unaona Jam Down Jamaica huko wasanii wengi hawa, hata Buda Tarrus Riley alidedi juzi.
Mm. Mm.
Yes. Anaitwa Jimmy Riley.
Mhm.
Unaona ni alikuwa msanii pia time yake wa reggae.
Yes I.
Yeah. Sasa ina this ya time Tarrus Riley ametake over hiyo mantle ya ule buda.
Mm.
Buda ya Chronixx ni msanii.
Yes I.
Buda ya kina Empress Sativa hawa ni wasanii. Unaona?
Eh.
Yaani buda ya Yardco alikuwa na sound. Yardco mwenyewe anasema akiwa mtu mdogo hivi buda alikuwa na run sound. So yeye amegrow kwa sound system.
Mi hadi niko na mapicha za mzee wangu akiwa hapa na bongo zingine buka, hadi hizo masound bado ziko kejani.
Eh, ehe, yeah man.
Sound noma noma.
Blessings.
Pia wasa walikuwa na kama na haya nini nini.
Wana haya yes, unaona?
Pia ni msee alikuwa anapenda music sana.
Sasa inakushow tu first instinct yako ya life ni hiyo kitu ilikuwa form hapo mtaani.
Mhm. True, true.
Utazunguka uende kampo uende wapi wapi, lakini utarudi kwa hiyo.
Hiyo form tu.
Juu hata mi musically, music mzae wangu alikuwa anasikiza ni mareggae, maroots.
Mm.
Unaona? Sasa ile mimi nikasikiza mziki nikazunguka hip hop, rock, nini vitu mob sana nimesikiza.
Mm.
Lakini eventually ile kitu ule msee tulikuwa nasikia ile time ndio inabaki kuwa ndio form sasa.
Yeah.
Juu una relate nayo kabisa, unaona. Sasa ni poa.
Sasa hiyo wapate maherb zimegrow. Unajua herb inasaidia hata wasee wenye huziiba. Hawaibi tu bure, ni dawa ya mangozi nini. So inafaa wasee waipate mob, hata ile wild. Kuna yako umeweka tu mahali ya mambicho, lakini umeshare na wasee free ile.
Waipate tu imegrow.
Yeah man, kwa hizi public space tu. Si unaona venye hii ni nini imemea hii. Kama ni dawa, msee yote yani ako na hiyo disease haizi suffer.
Eh.
Juu hii kitu iko abundant sana.
Eh.
So herb pia inafaa ikuwe same way, yani ule msee anaijua.
Isikuwe tu ati ni unaipanda only for personal gain.
Inafaa isaidie wasee. Unaona kutunyima variety. Yaani ni sisi due to ignorance na arrogance ya man, hatujui hata mimea ni kaa hii ni nini kwa nini.
Yes, I. Ni gani na use yake.
Use yake ni nini.
Eh.
Juu Jah aliunda na purpose.
Inaweza kuwa pia ni kitu ingine tena iko na value sana.
Ngori sana sana.
Lakini wasee juu yani
Juu ya oppression Babylonian hizi umeona tu hata kitu common kaa lantana. Wasee hawajui benefits za hii kitu.
Na ina grow everywhere.
Kwanza kitu Jah ameunda igrow sana hizi mavinzo hizi lantana. Hizi stuff. Sitoni najua ama inaitwaje kwa kizungu. Ziko na umuhimu mkubwa zaidi. Si unaona ng'ombe zukula nyasi, Majesty.
Yes, I.
We ugonjwa gani ng'ombe unaonanga ikisuffer? Ya tumbo tu. Uliza daktari yote wa ng'ombe atakushow ng'ombe ina ugonjwa moja ya tumbo.
Ah.
Ukimuita tu ati ng'ombe ni kitu ilikula mbaya, unaona? Lakini naturally hizo vitu zingine diabetes nini nini inakula herbs throughout.
Haina.
So labda tu ile siku imekulia kitu mbaya kwa hizo herbs, unaona? Ama ime overeat ndio utapata iko na shida ya disease.
Kwanza unajua mtu in a this time hawezi sema ati ame lack nini creativity ama amekosa kitu ya kudisplay in terms of positive
Hakuna kitu ya kudisplay. Unaona
meditation ama venye anaweza impact society in a positive way.
society.
Man and man just poison the growing generations,
Yeah, man. Nizime ngoma ndo.
the upcoming youth. If whatever you see on mainstream media disguises you, what about the 35-year-old man or woman?
We cheki tu rika yangu, yani mi bado ni msee nafaa kuwa naweza tolerate hizo story. Lakini juu tu yani niko presence ya mother ama na nani hapo anaona siwezi ona hii kitu.
Badala hata kufunza wasee importance ya species za plants ama hizi vegetation zenye zimetusurround, kitu yenye iko in abundance, man and man hata hitaji hata kupurchase.
Bana. Eh, bana. Hawatupei good teaching. Si unaona National Geographic ni walami pale bado wako wanatell story ya Africa, unaona?
Yes, I.
Na mlami story atatell ya Africa ni ya violence, ya poverty, unaona? Hata portray the best story ya Africa. Ushawasha star.
Yeah.
Blessed. Mlami hata portray best story ya Africa. Hata portray wicked mind yenye yeye anadhani inagwansa huko Africa. Backwardness yenye wanaongea backwardness, yet in reality Africa iko ahead sana in terms of nature. Unajua?
Abundance of nature.
Yeah man, nature is the highest form of advancement yenye maana nadhani anaweza advance. Hii nature unacheki, plant ni kitu complex sana. Hadi wakiunda factory wataita plant, sugar processing plant. Juu wametoa hiyo meditation kwa yeah man, kwa nature.
Huko plant, nature.
Na nature inaidu poa sana hadi ina reproduce. Unajua kitu kaa factory haiwezi reproduce. Itabidi tu mjenge ingine tena.
Yes, I.
Cheki plants, my lord, ina give seed. Unaona? So hizo ndo vitu wasee inafaa waweke kwa mainstream.
Mm.
Wa teach people about importance ya nature.
Mm.
Si poa kuwe na concrete jungle na tuko Africa. Concrete jungle hizo wacha European wenye wameziprefer waran nazo.
Mara nazo huko.
Yeah man. Africa iko poa in its primitive form. In its primitive form, Africa is very wealthy.
Yes, I.
Yeah man. Tuna feed the whole world. Tunaona hata Kenya tuna export tea, coffee, vitu mingi.
Mm-hmm.
Cheki Kenya ni country ndogo lakini ina export hizi vitu.
Pyrethrum.
Yeah man, pyrethrum to the whole world, flowers.
Mm. Alafu tena sasa nasikia lately government, the sitting government imecut exports.
Yeah man.
Eh,
Nataka wasee wa consume more locally,
hizo vitu zinaproduciwa hapa zikuwe consumed tu hapa.
local consumption.
Eh, lakini sasa unajua kuna high rate of imports.
Inalingana na kitu hiyo tunaongelea pia, unaona?
Mm.
Kama sugar, kwa point ya sugar hiyo inakubalika. Juu for long sugar tumekuwa tukiimport sugar ama tukiexport sugar na already domestic market hatuwezi sustain, unaona?
Mm.
So kitu kaa sugar, juu Kenya ina produce very little sugar in terms of in relation to population.
Mm.
Inafaa sugar ya Kenya wa ban totally exportation of sugar, unaona?
Yes, I.
In fact, sugar kutoka Brazil ni very cheap, inafaa tu to improve on importation.
Mm.
Yeah man, hata ni more expensive kuproduce sugar hapa kwa hii land ya Kenya. Hata Sudan huko ni cheap, sugar ni cheap Uganda.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini Kenya ni expe. Kenya kuna vitu inafaa tu wapande mapyrethrum hizo flowers, unaona, marijuana.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah man, miraa hiyo unaona, hizi ni vitu za Kenya.
True.
Na zinadu poa sana. Lakini sugar waachie Brazil, waachie Uganda, waachie Sudan, hasa wana produce sugar very cheap.
Mm. True, true.
Hatuwezi compete na hizo market za wao. Unaona my lord?
Yes, I.
In this time,
Big up, big up, positive meditation.
true, true. In this time, media inafaa kuwa the best form of education of mankind.
Yes, I.
Media hii. So media
Mm.
mainstream, so called mainstream media inafaa teach us the truth, facts about life, unaona?
Mm. Mm.
Yeah man, scripts ni mingi. Unajua kuna kitu inaitwa scripture. Holy scriptures ziko mob, my lord.
Mm. Yes, I.
Yeah, mbona mi nikae chini niandike script yenye kuna wicked mind niipeleke watu hii hell, unaona?
Yes, I.
It is better hata ningeweka mawe venye wanasema kwa shingo nirushwe kwa ocean. Ama it's better singezaliwa kuliko ni teach wasee ku commit wickedness. Na kuna so much naweza teach watu hii about Samson venye aliconquer wale Philistines. Unaona my lord?
Yes, I.
Yeah, King David venye aliconquer, venye alislew 10,000 tujue ni aje.
True, true, true.
Yeah. Samson alikill watu thao in one go.
Mm.
At one go, 1,000 men, strong men, na akiwa weapon yake ni donkey jawbone.
Mm. Mm. Tujue to go through Proverbs, tuone hizo meditation za Solomon.
Yeah man. Ecclesiastes, yeah, hizo ndo vitu tu animate kuliko kutushow juu ya Superman.
Mm. Ecclesiastes, yes, I.
Mwenye ni fictional.
Superman huu mwenye tu ni thought tu.
Yeah man. Tuambie juu ya Enoch mwenye ana live. Juu ya Melchizedek, my lord. Juu ya Christ aliascend aje into heaven, unaona?
Yes, I.
Si ascension imeandikwa kwa scripture.
True iko.
Mbona hao wanaunda rocket? Si tu study hiyo story huyu msee aliascend aje into heaven.
Mm.
Juu rocket, how much energy rocket ina need? Na ishafika heaven huko pali the man alifika kweli.
The.
The man tunaona yeye alifloat tu, aliascend into heaven naturally, my lord.
Mm.
Unaona kitu tunaongea nature iko possible, yani hata ku walk on water hiyo ni naturally.
Yes, I.
Maana alikuja kutupruvia hadi yeye means alitumia transport ni punda, unaona?
Yes, I.
Aye, aliingia Jerusalem kwa punda naturally.
Na ni King of Kings, my lord. Unaona?
True.
Yeah man, give thanks to His Imperial Majesty.
Majesty Emperor Haile Selassie Rastafari.
Jah. Yeah. Naturally. Hiyo ndo maana ya kuwa son of God. Una understand nature. Hadi una harness hiyo power ya nature. Unaona, my lord?
Yes, I.
Yeah, water ina turn into wine. Unaona, naturally, Majesty, water you turn into wine. Juu mbegu ni nini? Mbegu yenye inaunda wine ni si ni dead thing. Mbegu yani iko considered something dead, si ndio?
Mm.
Na once inawekwa kwa ground, inaongezwa maji. Na hiyo maji ndio itaunda the crop. Unaona, my lord?
Yes, I.
Na hiyo crop ndio itaproduce hiyo grapefruit. Na hiyo grape ndio itaenda iunde wine.
True. True, true.
Yes, so the man Christ, due to faith, abundance of faith, kwake hii process yote ni a waste of time. Unaona, my lord?
Yes, I.
The water ita turn into wine hapo instantly.
Haihitaji machine.
Blessed Lord.
I bless it.
Juu water ina turn into wine. Ni matter of faith. Matter of faith. Ndo naambiwa a day to the Lord is like 1,000 years. And 1,000 years like one day. Jah create his blessing in a child. So teach the children, teach them the right things to do. Down here in Babylon, so they would reach Mount Zion in time to grow, in time to grow. Teach them to learn to let go Babylon conceptions. Teach them to grow in the right direction. Teach them of history from the past, how I and I survived through slavery. Conscious things of our culture, the ancient days. Jah greatest blessing is a child. So teach the children, teach them the